Kwa so far mimi hapa zoezi la kuchukua fomu limekuwa jepesi, limeenda very smooth. Hapa katika Anatoglo Mnazi Mmoja kwa ofisi ya mkurugenzi, ingawa kwa watu kwenye kata zetu kidogo kulikuwa kuna sintofahamu kidogo, rabsha rabsha. Kuna baadhi ya wagombea wa udiwani walifika wakakuta kuna watu fomu zao zimeshachukuliwa na watu wasiojulikana, maana wasiojulikana wana mambo mengi kidogo, so imekuwa imeleta mambo ambayo hayaeleweki kidogo, lakini nadhani uongozi unajaribu kufuatilia kuona itakuwaje. Lakini kwangu mimi binafsi nimekuja hapa, zoezi limekuwa vizuri. Mtendaji, mkurugenzi, kila mtu aliyekuwa hapa katika ofisi ametupokea vizuri na wametupa fomu na maelekezo yote wametupa sahihi. Lakini kidogo kwenye watendaji huko kwenye kata kidogo ndio tumekuwa kuna sitofahamu kidogo, lakini tunatumai watasikiliza, sababu sisi ndio tunajua wagombea wetu ni wapi, na kulikuwa kunatakiwa watu watambulishwe na viongozi wa kata. So tusikilizie itakapokuwa, na natumai watalifanyia kazi hilo swala, kwa sababu mimi katika jimbo langu la Ukonga la kata ya Msongola, kuna mtu ambaye ndio alishinda kura za maoni na amepitishwa na chama, amefika pale ameambiwa kuna mtu kishachukua fomu na amechukua fomu muda kabla hata ya watu wa viongozi kutambulishwa wa kata. So sijui hiyo ilikuwa imekaa vipi, na natumai wataiweka sawa. So ila zaidi ya hapo kila kitu kimeenda vizuri. Natarajia kupata support kwa vijana wenzangu kwa sababu kijana nimeonyesha uthubutu, lakini vile vile wasanii wenzangu kwa sababu of course kama msanii tayari nimekuwa kiongozi na ninawakilisha, lakini sasa hivi nataka kuwa rasmi zaidi kuwakilisha katika level ya juu. Lakini vile vile wapenzi wa chama, sababu wanachama hiyo ni obvious watanisupport, lakini kuna watu ni wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo, so sio kwamba ni wanachama, lakini wanakipenda, wanapenda sera zake na misimamo. So natumai hao au hata raia ambao hawana affiliation na chama wakiniona kwamba mimi nina vigezo bora vya kuweza kuwa kiongozi wao na kuwakilisha, nao pia watanisupport itakapofika wakati wa kampeni na wakati wa kupiga kura, na sio kunisupport mimi, kusupport chama changu, wagombea wa udiwani wenzangu, na vile vile hata mgombea urais wa chama chetu ambaye amesimamishwa. So natumai vitu vyote vitakwenda vizuri.
Tumeweza kuona Baba Levo anatoa nyimbo za chama. Vipi wewe kwa upande wako? Hatujasikia.
Yeah, ni kweli hujazisikia, lakini hopefully very soon itafanyika hivyo. Nilitoa wimbo wiki kadhaa hapo unaitwa Barua ya Wazi, Mzalendo wa Kazi. Nimejaribu kutumia wimbo kuelezea vitu kiujumla, lakini nimegusia mambo ya chama pia, lakini nilikuwa nafanya vitu kwa hatua, unaona, nilikuwa sina haja, nilikuwa natakiwa kwanza nijijenge katika chama, nikae na viongozi wanifunze, niweze kukua kama mwanasiasa, kwa sababu sijaja kuingia kama mburudishaji wa chama, lakini lazima hiyo kazi nitaifanya kwa sababu ni kazi yangu. Kwa hiyo ilikuwa muhimu kwanza nikae na mwenyekiti, nikae na katibu, nikae na watendaji, secretariat ya jimbo, secretariat ya mkoa, ya taifa, wanijue, wanielekeze, nisome katiba, nijue kanuni za chama zikoje kwanza. Nikishamalizana na hapo sasa, inapokuja kwenye swala sasa la burudani, na sisi chama chetu ni kazi na bata. Kwa hiyo na mimi bata hilo ndio shughuli yangu ya kila siku. So yani muda wowote itakuja, na hata usitie hofu, yani zambarau bila madharau, rangi nyingine sahau, vinakuja vyote.